Mpango wa kupambana na pombe haramu pamoja na bidhaa nyingine ghushi kufuatia agizo la wiki jana kutoka kwa Rais William Ruto. Akizungumza mjini Kapsabet kwenye hafla iliyoleta pamoja asasi za usalama na idara nyingine za serikali zikiwemo mamlaka ya ukusanyaji ushuru, mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini na ile ya kupambana na dawa za kulevya, Shambi ameongeza kuwa kuondolewa kwa pombe haramu kutaimarisha afya za Wakenya pamoja na kuboresha uchumi.
Uuzaji wa pombe haramu ni suala ambalo limeendelea kuitatiza serikali ya kaunti ya Nandi, na hii imemlazimu kamishna wa kaunti ya Nandi Herman Shambi kuzindua mpango wa kupambana na pombe hiyo na bidhaa nyingine zisizo halali kufuatia agizo alilotoa Rais William Ruto ili kuboresha uchumi.
Tumekuwa na kikao cha maofisa wetu inaitwa multi agency team ya kuweza kufuatilia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba lazima tumalizane na pombe haramu na madawa ya kulevya. Tumefanya mkutano na sub county teams na wenzetu kutoka KRA, kutoka NACADA, kutoka kwa KEBS na kutoka County Directorate ya mambo ya lika hapa county, pamoja na chairman wa washikadau ama wenye mabaa katika kaunti hii, ili kuweza kufanya mkakati ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Shambi amezungumza mjini Kapsabet kwenye hafla iliyoleta pamoja asasi za usalama na idara nyingine za serikali zikiwemo mamlaka ya ukusanyaji ushuru, mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini na ile ya kupambana na dawa za kulevya, ambapo amehakikisha kuwa kuondolewa kwa pombe haramu kutaimarisha afya ya wakazi pamoja na kuboresha uchumi. Mkurugenzi wa udhibiti wa pombe kaunti ya Nandi Jonah Bwambok ameongeza kuwa wamejitolea kushirikiana na serikali kumaliza janga hili la unywaji wa pombe haramu.
Sisi kama serikali ya Nandi tukiongozwa na gavana wetu Gavana Stephen Sang tunahakikishia wadau wote kwamba serikali ya kaunti ya Nandi tutashirikiana pamoja, ofisi ya County Commissioner, ofisi ya County Police Commander, ili kuhakikisha kwamba unywaji wa pombe Nandi ni wa ustaarabu. Tumejitolea, we shall commit all the resources within our disposal to ensure that the issues of liquor, the access, control is done to the best way possible.
Peter Chalita ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyibiashara wa baa na vileo kaunti ya Nandi amesema washikadau na wafanyibiashara wa mvinyo wameitikia mwito wa kuunga mkono juhudi za serikali kuu za kutatua tatizo la pombe haramu.
Nimefurahi tumekuwa na mkutano ya multitask agents na tumeamua sisi kama watu wa Balita ya kwamba tunaungana na rais katika mwito wa kuweza kupigana na pombe haramu.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.